Naam, mwadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo. Na ile basi kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie ambayo ni tabia chwara zaidi. Iwapo basi uko pale una hii tabia, jua kwamba ni tabia chwara zaidi, si tabia njema. Na tabia ipi hiyo? Kuna watu ambao wazazi, na naongea kuhusu wazazi. Wazazi ambao wana hii tabia. Of course shule za fungwa na kadhalika, watu wanarejea pale nyumbani. Na kuna wazazi ambao yani uko pale wewe ni mzazi, sijui ni mzazi jina ama mzazi majukumu. Unapata baba ama mama, sana sana kina mama, mtoto wake ameamka asubuhi kwa sababu amefunga shule, alafu anatoka anaenda kucheza. Hujashughulika mtoto apate kiamsha kinywa, pale atakula chakula chake cha asubuhi hujui, ama hata ukimpatia kiamsha kinywa hushughuliki vile atakula chakula cha mchana, wengine wanasema cha mcha. Kwa hivyo kiamsha cha mcha hujui. Kwa hivyo mtoto anatoka tu ni kuzurura tunaku, awe miaka 5, awe miaka 10, awe miaka whatever age. Mtoto wako ni wako, lakini anatoka tu hivi anaenda kuzurura, hutaki kujua, hutaki kuelewa kivipi, lakini basi umeacha tu, hushughuliki mwanao. Mzazi, surely ni tabia gani hii? Mtoto anaenda kula kwa majirani kule, anaenda na mingle na watu, anashughulika nao, na wewe kama mzazi hushughuliki kivyovyote vile. Kwa hivyo basi hiyo ni tabia mbaya. Kwako wewe ambaye una hiyo tabia, mpendwa msikilizaji, hiyo ni tabia chwara. Mtoto akiwa pale amefunga shule, ndio hakikisha kwamba unajua yupo wapi, anashughulika na nini, shughulika kwamba ujue atakula nini. Kama mzazi kuchukua ni kama unaacha tu mtoto akiamka asubuhi, mtapatana jioni, unaacha watoto wajishughulikie wenyewe. Watu under age, miaka 10, miaka 5, unamwacha tu pale ajishughulikie. Really? Alafu tunaanza kusema oh, watoto wa siku hizi. Hapana, tunahitaji kujukumika, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakula. Anaenda kazi, anakula kwa huyu jirani, aenda kule kwa yule mwingine. Akifika mahali akianza wizi, utajua. Akianza wizi, akianza ukora, utajua. Akianza ujanja ujanja, utajua. Kwa hivyo basi tujukumike na watoto wetu. Na the same applies to wazazi ambao tunachukua mtoto unampeleka kwenye chuo kikuu. Wachana high school, high school angalau kuna sheria. Unapelekwa chuo kikuu unaenda ni kama unamdump. Kwa hivyo wazazi ni kama watoto wamekuwa mzigo, ndiposa hata shule zikifunga siku nyingi tunaanza kuteta. Tunaona watoto wamekuwa mzigo. No, tushughulikie watoto wetu. Jua mtoto ako wapi, anafanya nini, atakula nini. Kwa hivyo basi unachukua mtoto unampeleka chuo kikuu kwa sababu umelipa karo ya shule, hapo imeishia hapo. Hutaki kushughulikia mtoto wako. Hata kama kuna ID, kuna vitu ataanza kufanya na vitakuharibia CV pia wewe. Kwa hivyo please tushughulikie watoto wetu. Maana tunapoacha hivyo, tabia chwara. Unaacha hivyo alafu unataka wategemee nani? Wewe ndio mzazi. Babu umeenda kazi, mama umeenda kazi. Mtoto wa miaka 10 amebaki pale. Lunch hata hukumwambia kule nini, umemwacha hivyo. Hai. Anakuwa bega na mzazi ana pesa. Hapana. Hapana. Tujukumike, tufanye majukumu yetu. Uzazi si jina, ni majukumu. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara tuache.
Inuka, jitie nguvu,
Bila shaka nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe.
simama.
Mungu akutende wema na hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale, na Mungu akutende wema tunapoenenda kwa pamoja. Kwa hivyo popote pale ulipo, bila shaka nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu azidi kuwa nawe pia popote pale ulipo. Kidogo pale tupate hapa ujumbe huu kabla tuweze kuendelea zaidi, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Naam, kidogo pale naam, inanikwepa hapa, sawa. Haya, kidogo pale, mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, ningependa kushukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema katika yote. Kwa hivyo make sure hujaondoka hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell na moja kwa moja basi itakuwa tumeenenda kwa moja. Kwa hivyo click notification, click subscribe ambayo iko hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa chini, ambayo iko hapa juu, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatizama ukiwa wapi. Je, kama mzazi kwenye Vijimambo, je, unajukumika vilivyo ama pia nawe umechemsha kama wenzetu wote? Kwa hivyo basi popote pale ulipo ni vema tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo kama mzazi semezana nami, nijuze uko wapi, unatizama uko wapi, alafu ujumbe wako tu pale kwa wazazi wenzako ni upi? Naam, Kwenye Vijimambo nami VMM kipenda Victor Mandala. Kumbusha tu kwamba subscribe, kimbia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, na hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu kuna alama ya dole, yani like. Click dole namaanisha like. Kwa hivyo make sure click pale na Mungu akutende wema. Shalom, bye bye. I love you all.